Yes, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Bongo Media 1 katika Entertainment Update, ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapopandishwa kila siku kupitia hapa pa Bongo Media 1. Tunakuomba uweze kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapopandishwa kila siku kupitia hapa pa Bongo Media 1 katika Entertainment Update. Leo kwenye mic nimesimama mwenyewe hapa mtu mzima ChristyBoy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Natumia jina moja tu, yani ChristyBoy_TZ. Pia usisahau kufollow official accounts ya Bongo Media 1 on social network like Facebook, Instagram, also Twitter. Bana, leo nimeona nikusogezee uchambuzi wa ngoma mpya kabisa ya Shilingi ambayo of course imetolewa jana tarehe 16 na kupandishwa kwenye akaunti ya YouTube ya mtu mzima Mbosso Khan. Hapa nazungumzia video ya ngoma ya Shilingi. Yes, ebana, Septemba 16 majira saa 4 asubuhi, Mbosso Khan au Mbosso Mshedede all the way kutokea pale Wcb Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz amerelease video yake mpya kabisa ngoma ya Shilingi. Until now video hii ipo katika akaunti yake ya YouTube yenye subscribers takriban 600,000 na zaidi. Video ngoma hii kiukweli ni kali, tena ni kali kupita maelezo. Ngoma ya Shilingi ya Mbosso Khan Montane kamshirikisha msanii kutokea pande zile za Nigeria anayefahamika kwa jina la Reekado Banks. Ni ngoma ya kwanza kabisa ya msanii Mbosso kufanya na msanii kutokea nje ya kiwanda cha Bongo Flava. Video ngoma hii imeandaliwa na director Ken kutokea pale Zoom Production, moja director mkali sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ukiambiwa utaje video kali kutoka nchini Tanzania kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, zote lazima ziwe za pale Zoom Production, ambapo director Ken kahusika. Kiukweli jamaa huyu ana ubunifu mkubwa sana na anaweza kusema huu ndo best producer kutokea nchini Tanzania kutokana na kile ambacho anakifanya kwenye production ya video. Mandhari ya video hii ya ngoma ya Shilingi imetumika sehemu mbili, ambapo ni Nairobi, Kenya na jijini Dar es Salaam. Audio ya ngoma hii imeandaliwa na producer mkali kabisa mwenye hit song kibao ambaye anafahamika kwa jina la Abba Process na kufanyiwa mastering na best producer kutokea pale WCB, wanamuita Magic Finger. Hapa anamzungumzia Razor Kraski. We pia kama bado hujatazama video ngoma hii, tafadhali tembelea pale katika akaunti ya YouTube ya msanii Mbosso Khan, then ukaangalie ukali wa video hii na maajabu ambayo yametumika humu ndani. Kiukweli kichupa ni kikali na video ni kali. Pongezi ziende kwako Director Ken kutokea pale Zoom Production na pia pongezi ziende kwako Mbosso Khan kwa kutupa mziki mzuri. Wewe una lipi la kusema? Tuachie maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Kama nilivyosema hapo awali, langu jina naitwa ChristyBoy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter natumia jina moja tu, yani ChristyBoy_TZ. Lakini pia usisahau kufollow official accounts ya Bongo Media 1 on Instagram. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Pia usipite bila kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku pindi tu zinapopandishwa kupitia hapa hapa Bongo Media 1. Bye, see you next time.
Subscribe.